Brother, nimetoka kwenye interview Wasafi, lakini nimeona sio bure nije niombe ushauri. Je, ni vitu gani ambavyo wangependa kunishauri mimi mdogo wao katika tasnia hii? Eh bwana, wanamuita Shem Tosi.
Osh, osh, kunjiani mfeto.
Eh bwana, kwema kaka?
Safi kama kawa.
Fresh bwana, mimi nilipenda nisiondoke hapa bila kunipa ushauri mdogo wako. Ni kitu gani ambacho ungependa kunishauri mdogo wako katika mziki, labda nifanye nini? Yes.
Fanya kazi, acha umalaya.
Hamna ushauri humu. Humu hamna kitu.
Acha jigijigi.
Sawa. Bwana brother, ningependa unishauri.
Watu wa shida ujue.
Yes, ni kitu gani ambacho unatamani ningefanya au nifanye ili mradi nifike pale juu?
Endelea kuongeza spidi, kuachia kazi after kazi, lakini pia tangu umetoka hatujaona msigaji wa siku. Ngoja nirudie.
Ongea, staki.
Ah, bora
Lakini duniani ni watu hawa.
Tosi ushaongea, achana na Tosi bwana.
Kweli fact, ila duniani kuna watu hawa. Huyu mkubwa wetu.
Sawa,
Ngoja.
lakini
Yani tangu utoke tunahitaji kumuona Pateni akifanya collaboration kubwa na wasanii wa Bongo Flava. Ndio tunakujua kama upande wa Singeli, lakini mziki wako ambao unafanya wewe ni kama ni singeli fulani wanaita singeli laza, lakini ni ya kuimba, ni Bongo Flava fulani ambayo ipo kwenye hizo laza. Kwa hiyo ukimwona Pateni labda ipo na D-Voice, Pateni ipo labda na Ibra, labda ipo na msanii fulani ambaye anaimba, tunatamani tukiona hiko kitu kwa upande wako itakuwa tunajua itakuwa kikubwa, kwa sababu wewe ni mwandishi mzuri, tofauti na singeli nyingine ambazo tunavyozijua tutapata ladha. Kwa hiyo tunatamani tupate hizo collab.
bwana, shukrani sana. Tosi, mbona kana huyu afu huyu kama huyu? Idi Amini dada. Rais wa Mwanza. Brother, ningependa unishauri mdogo wako.
Mimi ushauri wangu, ongeza nguvu kwenye mziki wako, kama alivyosema ndugu yangu kolabo na mambo mengine, mapambano lazima yaendelee, kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine ndio muhimu zaidi.
Shukrani sana. Meneja wa mwisho. Meneja kajite. Naam brother, ningependa unishauri mdogo wako.
Da, I say ni kama hivyo alivyoongea CB, more collaboration. Kwa sababu kwenye vitu vingine uko vizuri sana. Kwa hiyo collaboration ziwe nyingi. Ma voice manini. Hivyo ongea na mzee huko.
Sawa, shukrani sana.
Kupe.
Naam, bwana, niko na meneja ambaye ndo host wa kwanza Tanzania hii tangia dunia iumbwe. Interview yangu mimi na yeye ilikimbiza Instagram kuliko interview zote duniani. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Na naheshimu hilo mpaka sasa hivi. Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Jambo kwema.
Kama kawa.
Ningependa unishauri mdogo wako. Wewe sasa ningependa unishauri.